Baadhi ya watu waliopo kwenye mamlaka za soka hapa nchini Tanzania wamekuwa chanzo cha kudhoofisha jitihada mbalimbali zinazofanywa na wawekezaji kwa lengo la kuukuza mpira wa Tanzania. Mkurugenzi wa uendeshaji wa SportPesa Tanzania, Abbas Tarimba, amewaambia waandishi wa habari jijini Dodoma kuwa utashi wa watu hao unakatisha tamaa.
Sasa uwekezaji mkubwa wanauharibu. Yaani kuna watu wanalazimisha kwamba lazima timu fulani ishinde. Sisi wana michezo tungependa vitu ambavyo tunavipenda, ambavyo hata wawekezaji wanapoteza fedha zao. Mimi kampuni yangu kwa mfano SportPesa, tunawekeza pesa nyingi sana kuanzia mwaka 2017 tumesapoti Simba Sports Club, tumesapoti Young Africans na tunaendelea. Hata ule uwanja wa National Stadium tumetia hela nyingi sana pale kuweza kusaidia. Wanatupunguza kasi. Mpira huu unaopendwa usiharibiwe kwa matashi ya watu.
Akifafanua zaidi, Tarimba ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kinondoni na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM amesema
Mpira wa miguu kwanza, mimi nimesema ni mchezo wa ushindani, ni mchezo ambao unawekezwa, watu wanawekeza pesa, sitaki nitumie neno kupoteza, lakini ukiambiwa mshahara wa mchezaji mmoja, ukiambiwa fedha za signing fee ya mchezaji mmoja ni mahela mengi sana. Ukiangalia mshahara wa timu nzima si chini ya milioni 700, kwa mfano kwa klabu yangu ya Young Africans. Sasa halafu anakuja mtu mmoja au wawili au watatu, kwa utashi wao anataka akufungishe. Leo hivi nikwambieni, Tanzania ni lini watu walifikiria kwamba wachezaji kutoka West Africa, Afrika Magharibi, nchi ambazo zimeendelea kwenye mpira, kwa sababu nchi iliyoendelea West Africa, kuanzia Misri juu kule, ukija mpaka Tunisia, Morocco, ukija Nigeria, Ivory Coast, wachezaji wa Kiafrika ambao wanatamba duniani wametoka sehemu zile, hawajatoka East Africa. Kidogo sasa hivi South Africa, lakini nao wamefifia. Sasa leo hivi wachezaji wa kutoka Afrika Magharibi, tena wachezaji wa timu za taifa, timu kama Singida Black Stars wana kipa ambaye ni kipa namba 1 wa timu ya Nigeria. Timu ya Nigeria ni timu kubwa katika Afrika, lakini wamekuja tena Singida, sio Dar es Salaam. Kuna wale mabeki wao na wachezaji wengine, wale ni watu ambao kwenye profile ya mpira wako juu. Young Africans kwa mfano, hata Simba yenyewe wanao wachezaji ambao watoka timu ya taifa za nchi, kwa mfano kama Uganda na kadhalika na kadhalika. Kipa wao ni kipa ambaye anatoka kwenye, ni kipa si namba 1 au namba 2 katika nchi yao, timu yao ya taifa.
Abbas Tarimba ambaye ni mdau mkubwa wa michezo hapa nchini akamzungumzia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi alivyochochea michezo nchini katika kipindi cha miaka yake minne ya uongozi.
Tuchukulie tu goli la mama, unajua tusichukulie ile thamani ya milioni 10 labda, chukulia zimetoka kwa nani. Mimi leo naweza nikakupa milioni 10, wewe ukaona ni kitu cha kawaida, lakini rais akukwambia milioni 10 hizi, wewe kichwa lazima kitapanda juu. Wewe unajua kupata hela ya rais ni kitu kikubwa sana. Hiyo peke yake imeleta hamasa kubwa sana kwa Watanzania. Lakini mbali ya timu zetu kufanya vizuri, miundombinu ya michezo katika nchi hii ilikuwa ni kitu cha chini sana. Dar es Salaam kwa jiji lote lile mpaka tulipopata uwanja wa Mkapa. Lakini ukienda Arusha sasa hivi panajengwa kiwanja, ukija Dodoma panajengwa kiwanja, lakini hatukuwa na sports arena. Sports arena zinajengwa. Sasa unataka nini? Yaani hapo sasa miundombinu ya michezo ndiyo kichocheo kikubwa, na sera ya michezo tuko nayo na tulishaiona tayari. Ina maana sasa hivi tushindwe sie. Samia sisi hatutamdai.
John Israeli, Banda Media, Dodoma.